Mara nyingi sana ni kwamba marafiki kutokana na watu tusiowajua wakati huo, lakini maadui wanatokana na watu tuliowaamini ni jamaa zetu, rafiki zetu, ndugu zetu, then baadaye wanabecome kuwa maadui. Piga mahesabu, kuna mtu ametoka nchini kwake, nyumbani kwake, aidha Tanzania, Burundi, Rwanda, akaondoka, Mungu amjalia, kapasua mipaka ya nchi, kafika Marekani, kafika Oman, Muscat, kafika sehemu nyingine, kaenda kufanya kazi kwa ajili ya kutafuta riziki, anategemea kulisha familia yake, mama yake, baba yake wanamtegemea. Alafu huku nyumbani kuna mtu hapendi yale maendeleo. Why yule kafanikiwa? Kwa nini yule anapata, anasaidia ndugu zake? Basi anafanya namna, anamloga huyu yuko kule Oman, kule Muscat kule, yuko UK, yuko sehemu gani, analogwa, mambo yake anaanza kurudi nyuma, hakuna jambo ambalo linafanikiwa hata moja. Sasa maadui anakuwa ni watu ambao wanakufahamu na sengine ni ndugu, jamaa na marafiki ambao wanafahamiana nao. Nabii Yusuf alayhi salam alipoota ndoto akamwambia baba yake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba, baba mimi nimeona nyota 11, jua na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeona vote vinanisujudia mimi. Baba yake anamwambiaje? La taksusu ru'yaka ala ikhwatika, mwanangu usiwahadithie ndugu zako juu ya ndoto yako, fayakidu laka kaida, watakufanyia uadui. Unajua Yusuf alimwambiaje baba yake? Alimwambia aladawata baina abna anbiya illa hivi, baba unazungumzia uadui, watoto wa manabii wa Mwenyezi Mungu wapiga watoto wa nabii wa Allah wafanyeni uadui. Baba akamwambia inna shaitana lilinsan aduwwun mubin, shaitani kwa mwanadamu ni adui alikuwa wazi kabisa, kwamba shaitani akishamvaa mwanadamu basi atakufanyia uadui, haijalishi wewe ni nani yake.